Sijui kama na wewe umekutana na hii story ambayo mimi nimekutana nayo huko Instagram na baadhi ya mitandao ya kijamii, lakini it's a very good story. I mean, to me, lakini ni story ambayo imenifurahisha. Japo sijaona mwendelezo wake, lakini kwa hiki kipande ambacho nimekiona nikasema, sharing is caring, and you know I care a lot about my people, so I will share it with them. Ni story kumuhusu mchungaji huyu, sijajua anaitwa Pastor nani, lakini I adore this video. I do adore this video. Huyu ni mwanamama ambaye ameenda kuombewa kanisani, na we know wakina baba kwenye nyumba za Mungu, wakina baba ni wachungaji, wanaitwaga baba. Wanakuwaga very calm, wanakuwa very, I don't know how to call it, lakini wanakuwaga makini sana na kile kitu ambacho wanakifanya, watu ambao wanadeal nao. Mara kadhaa unaona labda mchungaji anamuombea mtu, alafu mtu anaanza kuongea vitu ambavyo technically ni yeye anaongea, lakini kwa mambo ya spiritual watu wanasema pepo linaongea and all that. Sasa sijajua huyu mama ni nani alikuwa anaongea kati yake yeye na pepo, lakini it's very fun, very fun. Kwa sababu mchungaji anamwambia kwamba Mungu amemuonyesha ataenda kuwa na biashara kubwa. Tunajua hii si mara ya kwanza kwa mchungaji kumwambia hivi muumini, lakini what I love about this video ni kwamba huyu mama anasema Mungu amemtuma mchungaji aje amwambie mchungaji ampe 600,000. Wow, very fun, very good. I love that. Man, I love that. So the video ambayo mi nimeipenda, nimekutana nayo tu mtandaoni, nikasema it's not bad. Naenda kushare na watu wangu wa Rick Media. So here we go. This is the video. Na tamani uitazame, alafu utaniachia comment yako. Kwangu mimi I love the video kwa sababu ni kitu kipya. Mimi sijawahi kuona muumini anamuomba hela mchungaji in this way, kwamba ameonyeshwa na Mungu, Mungu kamtuma. So I love the video. Lakini natamani kuona comments zenu nyinyi hapo. This is okay, like, au itaonekana kama amemprovoke mchungaji au ni nini ambacho kinapita kichwani kwako? Natamani nisikie na wewe unachokiwaza. So drop your comment, lakini ni video ambayo ina mwendelezo. So mimi nimekutana na hii clip tu, so sijui mwendelezo wake ukoje, lakini nimetamani tu na wewe uione, kwa sababu hata kwenye hii clip ya short time ina make sense. So drop your comment and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry, the one and only, mtoto wa Jerry, binti wa Jerry. So it is what it is. Check hii video alafu utaniambia. Oh yeah? Oh yes. That's it. Bye bye.
Unatoka kwenye umaskini, utafanya biashara, utafanikiwa.
Mungu ataninyanyua, ninayo imani. Lakini Mungu aliniambia unipe 600,000.
Eh? Nikupe 600,000. Mungu amekwambia saa ngapi?
Ameniambia sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.